Na hapa kuna tofauti. Mwenyezi Mungu hakusema wadakhala almadinata fi ghaflatin min ahliha, ala hini ghaflatin min ahliha. Ni wakati ambao kwamba watu hawawi mato, yani watu wote wamepumzika. Zamani kulikuwa kuna kaida kujulikana time fulani ni time ya kupumzika na time fulani ni time ya kushughulika. Hata ukionekana wewe time ya kupumzika washughulika, ulikuwa ni swala, ni question mark, wafanya nini time kama hii? Na ndio ukaona Madina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu wa kwanza alioweka sungusungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza. Wallahi jamanini, Waislamu tuna system ya kila security wameichukua wasokuwa Waislamu, sisi wenyewe. Mtu wa kwanza aliweka security Madina, alipoingia Madina akaweka security. Watu wa Madina wakashtakia, sijui sisi ni Mtume, akamwambia basi mtabidi muwe na hirasa, yani doria ya kulinda, leo hawa, leo hawa, leo hawa, kujulikane usiku anaingia nani na anayetoka, wasije wakaingia watu ambao si kwa ajili ya kulindwa Mtume. Wale watu wa Madina wenyewe walikuwa wana vita na watu wengine. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Bwana ametoka Nabii Allah Musa, nini lilomtoa kule? Ayaona ya kule hayamfai, ya kule ni mabaya. Namna gani Firauni ananyanyasa watu, namna gani Firauni anawafanya watu wamuone yeye ni Mungu. Mimi siwezi kuishi hapa, lakini nitatoka vipi? Nawezaje? Yani wewe ukitaka kukimbia nyumbani, nishati wakati watu wamefanya nini? Wamelala. Manake hii aya kama yatuambia huyu amekimbia, alikimbia kule nyumbani, lakini hangeweza kukimbia wakati watu washughulika. Lazima watu wawe wamepumzika, na yeye apate mwanya wa kufanya nini? Wa kushopoka. Akashopoka. Sasa aliposhopoka ni kama huyu bwana naye mji hauelewi, hajui ende wapi. Unajua mgeni siku zote utamuelewa. Siku moja Juha alikwenda kutembea Amerika. Alipokwenda kawa hatoki, yule ndugu yake amemwahidi, bwana tutatoka pamoja. Siku hiyo akapata nafasi akaponyoka. Alipoponyoka kwa wajua ameshangaa, wewe utoka huku kwetu kwenye mindule umekwenda mahala kuna migorofa, umekuwa moya. Akapambana na jamaa, akajua huyu mgeni, akamuuliza wewe wafanya nini wewe? Ni kwa hapa tu hesabu ile nyumba. Umehesabu gorofa ngapi? Hujui kuhesabu mpesa wewe? Mmefika ya 10. Hautalipa kila gorofa shilingi 10. Basi 10 mara 10 100 akatoa, akiondoka, pwi, mmekudanganya, mmehesabu 30. Yeye uona amemdanganya. Kisha mwenyewe huitolea story. Takuniuza mimi, naona mimi mjinga, mmemuuza yeye basi. Sasa wajua mgeni mara nyingi hujulikana, na ndio Waarabu wakawa wanamsema wakwambia ya gharib ga adib, mkiwa mgeni kuwa na adabu mahala. Sasa Nabii Allah Musa ameingia, hajui aekele wapi, kutembea tembea, Mwenyezi Mungu akampangia mpango tamu huno, anasema fawajada fiha rajulain, akaenda akakutana watu wawili yaktatilani, watiana ngumi bwana, pigana kweli kweli bwana. Wanaume wako kwenye wanapeana ngumi. Hii ni wengine watuambia yaktatilani ni kwamba hawapigani kwamba wataka kupigana wote wawili, la, huyu mmoja anyanyasa, ni self defense. Wajua wewe ukija ukiangalia watu watiana ngumi, kabla hujauliza hutojua. Wewe utasema watu wafanya nini? Wapigana. Kumbe miskini huyu wa pili hapigani, hakutaka kupigana, lakini imemlazimu afanye nini? Ajitetee. Ni kama mathalan hapa kwetu Kenya, polisi ataka kukuonea haki nda Mungu. Sisemi polisi huonea watu, mashallah po, lakini nakupa ni mfano. Polisi ataka kukuonea, ukamwambia ofisa si, akaanza kukutia, huwezi kupigana naye, manake siku zote madamu yeye kuna nguo fulani amezivaa, yeye ndio kwenye nini, zile nguo tu zimempa haki, basi akutie makonde. Sasa wewe wajitetea, pangine wazikinga tu, lakini mtu akitokea anasema fulani upigana na nani? Polisi. Na miskini kumbe hapigani naye. Hatuwezi kupigana na polisi.
Sababu zile nguo tu za polisi, alafu zile nguo akishaangalia. Umefahamu ha? Sasa Nabii Qur'ani maelezo aliyoeleza lazima yaeleze Musa alivyoona, alijua hawa wafanya nini, na hii ndio itakiwao. Ukija kueleza kitu eleza kwa mujibu wewe ulikokuwa wafikiria ni hivi, lakini baadaye ikamtatukia kwamba la, hapa kulikuwa na watu wawili, hadha min shi'ati, mmoja ni jamaa yake Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa ni katika kabila gani? Banu Israili, sio Israeli, Israel, Banu Israili. Umefahamu? Hadha min shi'ati wa hadha, na huyu ni Mkipti mwingine, si katika Banu Israili. Na zamani tulielezea kwamba wale walokaa Misri katika Banu Israili walikuwa ni katika kizazi cha Nabii nani? Yusuf, si ndio? Tulieleza kule nyuma katika kisa cha Nabii Allah Yusuf kama makumbuka. Sasa hawa walikuwa ni kidogo, wakazaana wakazaana mpaka wao wakawa wenye kushika, baadaye Makipti wakarudi tena wakashika mpaka walipokuja Firauni. Ehe. Na hawa Firauni ni kila alikuwa atawalio Masri akiitwa nani? Firauni. Firauni si jina, Firauni ni cheo. Kama anaotawala Uingereza aitwa nani? Akiwa mwanamume ankulwa nani? King. Akiwa mwanamke Kinga, Queen. Okay. Umeona king na kinga. Sio, umeona sasa hili jina ni la utawala, si jina lake. Lakini Firauni ana jina lake. Lakini mtu anamwambia wewe Firauni, mimi Firauni. Hoyo hakukuita wewe Firauni kwamba wewe ni ule Firauni, amekuita wewe Firauni kwa sababu huyu Firauni wa Musa ndio alikuwa maarufu kushinda mafirauni wote. Na lilofanya umaarufu ni lile la kudai ana rabbukumul a'la. Subhanallah. Sasa walikuwa na kawaida. Jamanini, tarehe ijirudishe yenyewe. Ndugu zangu Waislamu, usitegemee ukabila. Usijiangalie kabila yako ndio imetawala ukaona hii ni nafasi yangu. Angalia Qur'ani inavyotueleza. Usiangalie mimi hivi sasa kabila yangu ndio inatawala, tutafanya tutakalo. Qur'ani inatueleza hii. Makipti walijiona serikali ni yao, Firauni ni wao. Ikawa mtu aweza si wakati wa kazi akaja akakutoa, hey, twende ukanifanyie kadhaa kadhaa kadhaa. Na hii ndio ilotokea baina ya hawa wawili ya Tatulat. Bwana, huu si wakati wa kazi, utakwenda. Yahi, leo Jumapili hakuna utakwenda, hata kama ni Jumapili utafanya kazi, utaniangatia, basi utanilipa, sikulipi. Kuangata utangata na kulipa, sina mimi siangati, utangata, siangati, ngumi. Kukaruka ngumi. Nabii Musa akija akasema, Qur'ani atuambiaje? Fawajada rajulaini yaqtadilani hadha min shi'ati hadha min aduwi. Fastaghathahu alladhi yule ambaye kwamba ni jamaa ya Nabii Musa, fastaghathahu, niokoe, nisaidie. Je, alijua kwamba huyu si Mkipti? Walikuwa wana tofauti? Wanazuoni wasema naam, walikuwa na tofauti. Wajua sisi huona wazungu, huona Wachina ufanana, si ndio? Nikwambia neno moja, mimi kuna Mchina aliniambia nyinyi ufanana mno. Yaani yeye Wachina hushindwa pia kutofautisha sisi. Wewe tule tunaona mimi kama uliniona shibu. Wewe si uko pale markitu za mimi. Nyinyi ufanana mno. Yaani Wachina utaona sisi ufanana na sisi huona Wachina, lakini wao wenyewe wasema sisi hakuna watu ambao hawafanani kama Wachina. Wao Wachina hawakubali kama wao. Na wazungu pia ule ni Mscottish, ule sijui ni nini, ule wao wenyewe tap tap wanajuana. Lakini sisi kwetu kwa vile kitu sisi cha kawaida tunaona mpaka mtaamali sana, mtaamal salihan ndo huyu ndi kadhaa.
Sasa ule bwana kwa kumtazama, yasemekana kwa kumtazama alijua huyu ni Banu Israila mwenzangu, bote ni wai niokoe. Hii kauli ya kwanza. Kauli ya pili, huyu bwana ilikuwa ni alozama, na mtu akizama mwenye kufa mai hati kutapatapa, manake kitu piga mawe tu yataka chochote, hata ukamrushia nanga yatairukia, kumbe hayo ile nanga enda chochote kipatacho yeye ataka kufanya nini? Sasa yeye atokeao pengine ni mwenzake huyo, umenifahamu? Lakini wewe ukifika kwenye hadi ngumu utataka kusaidiwa kwa kitu chochote. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, akataka kuokolewa yule ambaye yuko kwenye upande wake. Jamaa, Shia ni jamaa. Maana Shia ukisikia fulani ule ni Shia, maanake amejinasibisha na mtu fulani. Ingawa kuna watu hujiita sisi ni Shia tu fulani, na wao na huyo na hao fulani mbali mbali ngoma. Kwa sababu mathalan useme mimi ni Shia ta Ali, sawa, wewe ni Shia, yani mimi ni Shia kumfuata Sayyidina Ali. Sasa Sayyidina Ali alimkubali Sayyidina Uthman, alimkubali Sayyidina Umar, alimkubali Sayyidina Abubakar, mbona wewe hukubali? Utaona ni jina tu amelijipa fremu bila uhakika. Tuyawate hayo si yetu. Min shi'atihi. Na hata kwenye huyu Firauni tulipoanza kusema kanu Shia, alikuwa ni mapote, grupu la kina fulani, grupu la kina fulani, grupu la kina fulani, grupu la kina fulani. Lakini jamanini, nataka niwatanabahishe nukta moja muhimu. Wa kullun atihi yawmal qiyamati, maliza hii aya, farda. Unasikia Mungu anasema wa kullun, kila mmoja katika sisi au kila pote, lakini siku ya kiyama litakuja kwa Mwenyezi Mungu farda. Hakikisha wewe ujue utakwenda wewe farda ni peke yako, independent, huendi na yoyote. Kwa nini Mungu aseme namna hii? Ili usidanganyike ukasema fulani atasimama na mimi. La, hakuna atakaye kusimama na wewe. Wakati wa hesabu utasimama wewe peke yako. Ingawa kuna watu Mungu atawapa nafasi ya kuweza kuwakumbuka wale walikuwa ni wafuasi wa kweli katika haki. Wewe si ulikuwa ni mfuasi wa kweli katika haki, ukijinasibisha na haki kisawa sawa, basi wale walikuwa ukijinasibisha naye Mungu atawapa ukumbusho kuwakumbuka, kuna fulani na fulani na fulani na fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu hawatoingia peponi mpaka waulize, ya Rabbi, fulani ameingia? Wajua siku ya kiyama uzuri wake, si leo kuna Google Map, kuna mtu aweza kuingia Shibu akaangalia tu kwenye Google Map akaona hapa. Sasa kuna Google Map ya kule, mimi Beka namwangalia Beka, Beka ule tayari tena tukuzia hurlaini saba chap chap. Ingawa pengine sitowaona wale hurlaini, lakini utaona tu mtu hakuna kukadira marafiki kule kule wanawake tu ya mambo faraji sijui ni alika Pakistani pale kuya, hakuna story hizo. Hakuna mtu anataka kuja oe nda zangu maskani na kina hakuna wewe maskani yako wanawake tu. Hata kama wewe ni mwenye kutafuna sunflower, mwenye kutafuna zingine, ni mbele ya wanawake tu. Hakuna dhiki dhiki uketi sijui na huyu na huyu na huyu. Story hizo wewe sahau, maliza hapa, huko hakuna tena. Sasa angalia, hata ukitaka kwenda kumtembelea mtu, Mwenyezi Mungu asemaje? Hum fi shughulin, wako kwenye shughul. Tena fakihun, hulishana matunda huko. Wewe ukitaka kumwendea, manake si saa nyingine ukiingia kwenye mitandao mingine utaambiwa biko busy, ndo hayo. Manake kule hakuna kuendeana tu hivi hodi shati mwanzo uingie kwenye nini yake. Wataka kwenda wa apply, mimi nataka kuja kutembelea kama leo ukienda Umra si kuna ile nusuk, au ukienda hija kuna nusuk watakutufu uingie, waambiwa time kwa hii sasa hakuna. Mpaka time gani wao watakwambia. Sasa na kule kwenda kutembelea wewe ukiingia hum fi shughuli fakihun, busy. Kama kumpigia mtu ukaambiwa mteja umpigiao Hapatikani kwa sasa. Lakini itakwambia wazi hivi sasa bwana yuwalishwa huyo, hivi sasa yuwakwandwa. Angalia raha ya peponi. Tuyate inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wenye kuingia. Sasa kuna watu watakuwa hawaingii peponi mwanzo mpaka muangalie fulani uko wapi? Fulani akiwa mbele yako utamuona kwamba tayari ashaingia. Akiwa nyuma yako utamuona bado. Ah, huyu mbona bado uko hapa? Uende. Ya Rabbi, huyu alikuwa hakosekani darasani. Ah, mtukue basi ende naye. Manake yule ambaye kwamba hakosekani darasani hajui amuite nani. Lakini yule ambaye kwamba alikuweko darasani na akimuona, yeye ajua alikuwa akiwaona nani. Wajua ukiwa na mababaiko waweza kuwa una na simu na ukaosahau kama wewe huna, lakini ule alotulia akakumbuka akakupigia, ah, kumbe mimi simu nayo hiyo yaita. Wewe ulikuwa hujui kama amesahau. Yake kuna vituko vya kupata. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Yauma tadha'u kullu dhati hamlin, yani hata mimba wewe utasahau. Watadha'u kullu murdhi'atin, hata mtoto anaye, unajua hakuna kitu mama ambao kwamba hawezi kukikosa kama mtoto wa kunyonya, lakini atamsahau yule mtoto. Kwa nini amsahau? Kwa lile tukio lilivyokuwa zito. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu asemaje? Wahum min faza'in yawma idhin aminun, na lile babaiko siku hiyo wao khalas. Watu babaika wao ndio wamezidi kupata amani, kwa kuulizana, fulani bwana uko wapi? Fulani, wewe fulani uko wapi? Muradi uko wapi yule muradi? Ah, muradi sasa. Ngoja. Wewe yule nenda kamfuate, mshike, ah twende. Ah twende twende. Subhanallah. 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 Angalia suhuba ya watu wema. Hakubali kuingia peponi. Wajua saa nyingine sisi kupambana na mtu akatufasiria akatuambia yauma yafiru almar'u, si kila mtu atamkimbia. Wale waliokuwa hapa duniani hawakushikana kwa takwa, kwa ucha Mungu, watakimbiana. Lakini kuna watu watakimbilia watu bwana. Kuna watu watakuwa mama wapi, baba yuwapi, sister yuwapi, brother yuwapi. Naam, naam. Kuna watu watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona pepo yako haina raha? Amwambia kwa nini? Marafiki zangu siwaoni. Mwenyezi Mungu amwambia nenda kawatukue waliopo waete. Kisha akirudi amwambia, sasa pepo pepo. Umeona? Lakini kuna watu akisha kuingia potelea mbali shauri yao. Rabi rabi. Lakini kuna watu hawana hiyo. Hawakuwa nayo hapa duniani na kesho hawatakuwa nayo. Walikiwapendelea mazuri watu hapa duniani na kesho pia watakuwa wakiwapendelea watu. Subhanallah. Subhanal maabud. Sasa kauli ya pili yasema kwamba ule bwana alijua kwamba huyu ni Bani Israeli kama mimi. Nyingine yasema la, alikuwa anataka kutetewa tu. Na Nabii Musa alikuja kutetea kama kutetea. Hakujua kwamba huyu ni jamaa yangu mimi hata nimtetee huyu. A. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi fawakazahu Musa. Musa akampiga wax. Wax ni kukunja mkono, yani akampiga ngumi. Nabii Musa Mungu alimpa ngumi. Simte. Waambia Nabii Musa alikuwa akikasirika hawa malaika. Sisi huitani? Hizi nywele za mikononi huitani? Malaika. Siku moja kuna mwanamke alipiga simu anambia, ustadh, takutia hii na ufaa kunyoa malaika. Akamwambia mitume tu wabakishe. Anambia nataka kutoa malaika wa mikononi na miguuni. Akamwambia mitume tu wewe wabakishe, hao malaika nyoa wote. Sasa Nabii Allah, semekana Nabii Allah Musa alikuwa akikasirika, yule malaika hutoboa hii kama nkanzu, sura alivyokuwa strong, alikuwa na nguvu kisa piga mtu. Wewe fikiria, fawakazahu Musa, alipiga ngumi moja tu, faqadha alayhi. Hata wale wenye boxing ni wachache, utasikia mtu amepigwa raundi ya kwanza hiyo hiyo moja tu, piga ngumi moja tu, faqadha alayhi. Ule ambaye kwamba amepigwa akauawa, yule alikuwa akitetewa, alivyoona vile alikula nduki. Maana akasema hapa ikizunguka ikaja tena kwangu, mama yangu, mama yangu. Hey. Subhanallah, subhanallah.
Ndugu zangu, mitume Mwenyezi Mungu amewajalia wana tabia kama sisi. Sawa sawa. Tofauti wao hawakasiriki ila kwa haki, hawatetei ila haki, hawasapoti batili. Mimi na wewe tunaweza kusapoti batili. Na ndio mara nyingi huwa huyu jamaa yangu hata kama amefanya mabaya angawa mbaya, lakini ni wako au ni wangu, basi mimi nitasimama na yeye, hatutakuangalia. Mitume hawana namna hiyo. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alimshika mkono Bilali akamwata Abu Lahab. Abu Lahab ni jamaa yake. Bilali hamhusu be wala te, lakini la haki nitasimama nayo hata kama hainuhusu, na batili nitapingana nayo hata kama yanihusu. Asimamao kwa batili hata kama hanihusu mimi sikubaliani naye, na asimamao kwa haki hata kama hanihusu, atoka huko tokomeoni nitasimama naye. Hunu ndio tofauti ya Uislamu na kitu kingine. Sasa mitume, pengine mtu anaweza kuuliza ilikuwaje? Ilikuwaje Nabii Musa mpaka ampige huyu? Kwa nini asiwaamuze? Wenye tafsiri wajua aya imeelezea tu namna hiyo. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa. Aya haikutuambia kwamba Nabii Musa alikwenda akawaamuza huyo alitaka kusaidiwa. Asaidiwe nini? Kuokolewa na huyo ambaye huyu ni jamaa yake, kuokolewa na ambaye ni adui ya Musa. Huyu kwa nini awe ni adui ya Musa? Kwa sababu ni supporter wa Firauni, na kila anayesapoti Firauni ilikuwa ni adui kwa Nabii Musa. Kivipi? Kwa sababu Firauni hafai kusapotiwa. Sasa ilikuwaje Musa wewe umpige? Yasemekana kwamba huyu bwana, wajua wale Makipti, wale walioko kwenye cheo siku zote, wale wako kwenye cheo na wajiona, wewe ukija boss, oe, zitaruka, zitaacha makuti zishike mabati, si ndio lugha zao ni hizo? Sijui we nenda zako, au na wewe pia utaenda ndani. Yaani mimi kuuliza tu, mbona amfanya nini? Unajua kuna watu hata ukitaka kumuuliza boss amefanya nini, amekosea nini, nyamaza, haikuhusu. Mi hainihusu, lakini hebu nielezee nijue kosa lake ni gani. Na wewe unataka kwenda ndani? Basi mzee. Bidi ufanye nini? Basi mzee, samahani. Haswa sisi tulilelewa tukisha kutolewa koromo kama hizo huwa tumenywea. Sasa kama maana mimi kuambia pambana na kitu kama Nabii Allah Musa. Pambana na mtu akisawa. Boss, mimi nakuuliza amefanya nini, unaambia mimi unataka na nani, nitakutia wewe sasa nani? Wewe unanijua mimi ni nani? Na wewe unanijua mimi ni nani? Wajua saa nyingine kabla hujamwambia mtu wewe unanijua mimi ni nani, hakikisha mwanzo wewe umemjua yeye ni. Henda wewe ukataka wewe jijua wewe tu ni nani, lakini ule wewe humjui. Kisha kabidi samani saa. Wakati pale wa El Nino, El Nino ile El Nino, si ndio? Magari yalikuwa yamekata kwa ndamu. Kuna bwana mmoja alikuwa ni ana posti kubwa sana katika polisi. Kubwa sana. Lakini mtu wewe kwanza akitoka kazini hupiga kitambi chake na fulana kaka maskani pale bondeni. Mtu kawaida, ukiona kawaida kawaida. Sasa watu wengi walikuwa hawamjui kama huyu bwana ni PPO wakati ono. Nafikiri mnajua cheo cha PPO. Siku hiyo hata kwenda zake Amu hakuna magari, watu ni malori. Akaomba lifti, akaambia panda yu kwenye lori. Naye akapanda maskini, akamwambia mimi PPO unipandisha yu kwenye lori. Kapanda. Sasa wametoka mpaka wamefika moja katika road block za kule. Wale akija, we napakia watu, napakia ng'ombe. Na nyinyi mmekuwa mbuzi, shukani hapo haraka. Sasa unajua kina sisi ikisha kutoka oda kutoka kwa Crown, wengine hushuka kwa mikono namna hii haraka. Sasa yule bwana yeye, sasa watu humpita yeye kwa haraka ya kushuka, yeye na wewe umekaa tu hapo na usikii oda, nikikuja juu yeye amekaa tu, yeye amekaa tu mpaka watu wakamalizika, akashuka taratibu. Shuka, hebu kuja hapa na wewe, mimi nasema na nyinyi, wewe umekaa tu. Yeye ule bwana akamwambia habari zenu, usi unijibu mimi? Akamwambia boss, Mkubwa wa hii stesheni ni nani? Unataka nini? Si unajua tena wao hawafai kuulizwa. Kuna watu hawataki kuulizwa, wewe akuulize. Hata malaika kaburini unaweza kumwambia man rabbuka, umwambie na wewe man rabbuka. Ni kuwa na ujasiri tu. Kuna watu watawauliza malaika, wa man rabbukuma, na nyinyi mola wenu nani? Mimi mola wangu ni Allah. Bwana ule bwana akatoa akavuta kitambulisho bwana. Sorry sir. Sayua tena hapo sasa. Sasa wewe kabla kumwambia mtu wewe ni nani, hakikisha umemjua yeye kwanza, yeye ni. Sasa huyu bwana alikuwa alivyo hapo, mimi sitaki kuendelea tena, manake mambo yaliokuwa hapo baadaye. Kwanza walipewa taarifa wote wale walioko pale waripoti, na hakuna ruhusa kuchukua gari ya serikali. Kila mmoja apange siku yake aripoti hapa. Sasa wewe unaona pengine mtu sasa yeye akamwona Musa hamjui. Wewe taka nini wewe bwana? Wewe shika shughuli yako. Mtaka nini? Ngoja nikuoneshe shughuli yangu. Akaacha kwa huyu akata ile wataka kukurubia. Musa alimpa moja tu. Na kumbe hajui kuikinga. Ikaja direct moja kwa moja. Unajua kuna watu wengine wana mikwara sana. Mimi nishaona mtu wa mikwara ataka kupigana, bosi utaratibishwa, bosi bana, mche Mungu. Wateni muoneshe. Jamaa akamwatia bwana. Akiatia akenda bwana, alipigwa kichwa hichi tu kimoja, asema wewe bahati yako kumwatu hapa. Mateso. Wengine ni mikwara tu bwana. Sasa huyo amekuja kwa Nabii Musa akapata moja, fawakazahu Musa faqadha alayhi. Subhanallah. Tumwache hapa saa 8 hii inshallah imefika leo Jumapili ndo tukafika saa 8. Kawaida sisi tulikuwa tunataka tufike saa 8 kasorobo ili inshallah tuangalie alipopigwa hii ngumi, alipokufa Musa naye alisema nini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis. Naam. Kipindi kilioko sasa ni kipindi cha masala. Na nafikiri mtaangalia TikTok kama kuna masala. Naam, kuna masala YouTube. Haya, kwenye TikTok. Na hapa kuna mtu ana swala? Basi kabla nani? Abbas, mpe yule mwanzo. Tumpe yule wa live. Tungeomba wale wenye masala mzee Faisal aje karibu kwa sababu ya microphone. Naam.
Swali langu
Mbona microphone haifanyi?
swali langu nauliza pale uliposema siku ya Kiyama kuna watakao kuwa labda wako nyuma.
Naam. Watakao?
Yaani siku ya Kiyama kuna watu watakuwa hawatoingia peponi, kuna watu ndio watakao waingiza.
Naam.
Yaani kama mimi niko kwenye darasa kama hivi, si umeniona?
Naam.
Sasa siku ya Kiyama mimi nitakuwa labda niko nyuma yako, utasema kuna huyu hapa hajaingia, Mwenyezi Mungu muingize.
Naam. Naam.
Sasa ninaangalia simu kwa kila shekhe, kila shekhe ninaangalia. Sasa nitaingizwa na kila shekhe au nitaingizwa na shekhe mmoja? Maana nafuatilia kwenye simu, siko kwenye nani live kama hivi.
Naam. Sawa. Suala lake huyo auliza kwamba ikiwa kuna watu wataingiza watu peponi, kama sivyo utaniambia. Ikiwa kuna watu Mungu atawapa nafasi ya kuweza kuingiza watu peponi, Mungu atujalie katika hao. Wewe usiombe kuingia wewe tu, omba uweze kuingiza na wenzako. Sasa ikiwa mathalan ni shekhe ataweza kuingiza watu peponi, na yeye huyu ni mtu wa mashekhe tofauti tofauti, ataingizwa na shekhe mmoja au ataingizwa na wote? Kwani wewe lengo kufanya nini? Ukipata hoyo mmoja tosha, au utatoka tena upate sasa ni ngoja niingizwe na fulani. Umenifahamu? Ila tu hata hawa mashekhe watakuwa tofautiana. Wajua ni category, pepo ni category.
Pepo ni category. Kuna watu watakuwa kwenye VIP, kuna na watu, na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam si mchoyo. Jamanini, angalia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa atuambie niombeni dua muingie peponi basi. Idha sa'altumul janna, mukiomba kuingia peponi, fasalul firdaus al-a'la, ombeni hiyo firdausi. Kwa nini tuombe firdausi? Fa innani fiha, mimi niko huko. Ataka sisi tuwe karibu na nani? Wewe upaka peponi mimi sitaki mtu. He, salala. Wewe ni kiumbe aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa kwambia amini ateni niko zangu huku na wake zangu, sitaki mtu sitaki hata kujulikana mimi niliofanya nini. Wewe angalia leo hapa duniani kila ajengao hutafuta mtaa ambao kwamba atakuwa ni yeye pekee, lakini kisha haiwezekani, lazima wawe na wengine, lazima na wengine. Peponi hakuna atakayekuwa kwenye top kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza ni yeye, wa pili ni wake zake. Yaani angalia urafiki. Jamani, angalia kushikamana. Leo rais baada ya rais ni nani? Makamu wa rais, si ndio? Lakini ule rais huwa na bodyguard, si ndio? Bodyguard wa rais na makamu wa rais mwenye cheo? Mwenye cheo. Wajua useme neno kwa hoja. Nikikuuliza lao bodyguard akasema neno na makamu wa rais akasema neno, atashikwa nani? Ha? Mimi nauliza swala. Bodyguard amesema neno na makamu wa rais ametoa instruction, wote wametoa instruction. Ipi itasikizwa? Makamu wa rais. Makamu wa rais ana nguvu kushinda bodyguard wa rais. Lakini aingia hapo bodyguard wa rais, makamu wa rais haingii. Kuna mkutano wa rais, kuna mkutano wa marais, si ndio? Aweza rais akaenda na makamu? Kuna mkutano ni wa mapresidential peke yake, mapresident peke yake. Je, aweza rais akaenda na makamu wa rais akasema makamu wangu muhimu sana nataka ingie? Ataruhusiwa? Lakini bodyguard wake? Mimi mbona hamnijibu? Bodyguard wa rais ataruhusiwa, haruhusiwi? Kwa nini haruhusiwi? Kwa sababu haruhusiwi ni yeye, ameruhusiwa kwa sababu ya nani? Rais. Na ndio ukaona mitume ndio viumbe bora, lakini mitume watakuwa chini wake za mitume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, kisha wake zake. Si kwa wake zake ni bora kushinda mitume, lakini kwa kuwa wao wamenasibishwa na nani? Mtume Muhammad, wamewashinda hata mitume wengine.